Mtazamaji wa Concept TV, hii ni kona ya mahusiano kwa udhamini mnono wa CRDB Bank, DSTV wanaokwambia zigo kama lote, na Meisa watengenezaji na wasambazaji wa vifaa vya elektroniki wanaokwambia tayari wamefika Tanzania. Meisa, beyond your imagination. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uwe mtu wa kwanza kutazama video hizi na nyingine nyingi. Mimi ni Mary Masawe, karibu. Leo tunazungumzia sababu za ndoa kuvunjika na nini kifanyike kutuliza mihemko ya wanandoa. Ndoa ni jambo la kiimani na ibada kwa jamii zilizo nyingi, lakini kwa sasa zinaonekana kukumbwa na dhoruba ya ama kutengana ama kutalikiana kabisa. Kuna sababu nyingi zinazofanya kuvunjika kwa ndoa hizo ambazo madhara yake yanaweza kusababisha chuki katika jamii baina ya wanandoa au waliosababisha kuvunjika kwa ndoa. Kupitia makala haya, fahamu sababu zinazoweza kuvunja ndoa na mambo ya kufanya ukiona ndoa yako inaenda kuvunjika. Huyu hapa Shabani Rapwi anazungumza na Kungwi na anaelezea kinaga ubaga.
Naitwa Shani Jumane au kipindi unaweza kaniita Shanaiza. Mimi ni somo kungwi, naishi Chamanzi kwa Mkongo.
Sawa kungwi. Sasa hivi tumekuwa tunaona kwamba wasichana wengi sana wanashindwa kudumu katika ndoa. Unadhani hili kungwi liko vipi? Mnashindwa kutoa yale masomo ambayo yanatakiwa ama tatizo nini hasa?
Kuna mawili matatu hapo.
Yapi hayo?
Mabinti wa siku hizi kwanza wengi wasomi. Utakuta mtu msomi anafanya kazi, ana pesa, kwa hiyo utakuta zile pesa zake zinampa kiburi, anakuwa jeuri, yani anaona mwanamume atamwambia nini na yeye pesa anazo. Na kingine, yani anakuwa mabinti wa siku hizi yani hawawekwi chini wakaambiwa kuhusu swala la ndoa. Huwa wanafanya harusi tu, wanacheka, wanafurahi, wanapewa zawadi, wanaenda kwa mume, hawajui nini maana ya ndoa. Mtu anaona bora agharamie kwenye maukumbi na mazawadi kuliko kumweka chini binti wao akaongea nao, kwa sababu kisomo, pesa sio kila kitu. Na binti unapoolewa lazima uwe chini ya mwanamume. Mwanamume ndio kila kitu ndani, lazima ujishushe. Lakini mabinti wa siku hizi wanashindwa kujishusha kwa sababu ya pesa zao na kutokuambiwa.
Unadhani sasa shida iko wapi, kwa wazazi ama shida kwenu nyinyi pia makungwi? Maana kwa sababu zamani tulikuwa tunaona kwamba makungwi wao ndio walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha watoto ama mabinti wanakaa katika njia nzuri, hasa kule wanapoenda kwa waume zao kwenda kutimiza yale majukumu ambayo yanayotakiwa.
Mabinti wa siku hizi mara nyingi wazazi, yani huwa wakipata mume huwa yani hawatwiti sisi, yani sijui wanakuwa hawajali kwenye kipengele hicho. Mimi naona mara nyingi tu huwa wanapenda kuandaa vyakula, mazawadi, makorokoro, lakini kumuita kungwi wakamweka chini binti yao akaelezewa, akajua nini maana. Mimi hapo naona kikubwa, kwa sababu wengi huwa wanapiga nao kelele mno. Utakuta unazungumza naye, mimi nataka nimfanyie binti yako kwa kiasi fulani, mtu ile gharama anaiona kubwa, lakini anathamini akalipe maukumbi, mavyakula, wanywe, ma MC, makorokoro, lakini inaonekana haina thamani ya kwetu kwa kweli.
Okay, sasa ukiwa kama kungwi labda unawaambia nini sasa wazazi ambao wenye tabia hizo? Unawaambia kitu gani hasa ili kuweza kuhakikisha kwamba mabinti wanarudi katika mstari na wanaweza kuhakikisha wanadumu katika mahusiano yao ya ndoa?
Mimi naomba wazazi, yani naomba sana katika kipengele hicho, watoto wao wakipata chumba watuite makungwi tuweze kuzungumza nao. Watoto wengi wanaharibika. Kwanza utakuta mtu kaolewa binti yani hajitambui yeye ana thamani gani. Wanaume wa siku hizi nao wana mitihani. Utakuta wanamwambia binti, mimi nimetoa mahari yangu, kwa hiyo mwili wako wote ni harari yangu. Kwa hiyo mpaka wanaingilia kinyume cha maumbile. Hicho ndio kinanisikitisha sana mimi, yani kinanihuzunisha. Mabinti wanaharibiwa kwa kutojua maana, lakini tunapokaa nao tunawaelewesha hiki hakitakiwi, hiki kinatakiwa, mtu anakuwa anaelewa. Kuna singo moja nilienda kufanya mimi, tukaalika watu wakaja, kuja pale naelezea kuhusu mwanamke hatakiwi kuingiliwa kinyume cha maumbile. Yule binti alishtuka akasema, mbona mimi anafanyiwa hivyo na mume wangu mpaka nimeweza. Kwa kweli kila mmoja alisikitika. Vinasikitisha. Tunaomba wazazi wanapojaliwa kupata watoto wao waume watuite tuweze kuwafahamisha, wajue zuri na baya, Na wajue nidhamu ya kwa mume, wajue kujishua hata kama wana uwezo wa kiasi gani. Utakuta mabinti wengine wanawazidi wanaume wao uwezo, unaona. Kwa hiyo wanataka kuwa juu, hakiwezekani kitu kama hicho.
Sawa, lakini je, hili unadhani kwamba ni tatizo tu kwa upande wa kike ama hata kwa upande pia wa wanaume pia sasa hivi kuna shida na elimu hiyo ya ndoa au kupelekwa kule kwenda kufundishwa pia kunahitajika?
Kunahitajika sana pia kwa wanaume, wanashindwa kujua thamani ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa wamuhendo vipi, mwanamke anataka nini, hataki nini. Kweli vijana wengi hawajui, wanafanya tu mambo kiuniuni. Hayo yanakuwa sio mapenzi ndani. Lazima nao wajue maana ya ndoa, na wao lazima wapate hizo semina jamani, yaani wapate semina.
Ndio. Okay, asante Kungwi, nashukuru sana, asante.
Asante, nashukuru.
Haya, asante sana.